Mtazamaji na mfuatiliaji wa Aso Farm TZ, huu ni ufugaji wa kisasa tunaotumia, lakini pia chakula chetu tunachokifanya hapa ni chakula cha asili. Huu ufugaji unaoona hawa kuku wetu wanatumia chakula cha mimea asili, lakini pia tiba yetu ni ya mimea asili kabisa, ambayo sisi tunatumia shubiri mwitu, tunatumia majani ya mnyonyo, lakini pia tunatumia mipapai. Ndio maana unaona kuku wetu wanakuwa na maumbo makubwa, wanakuwa wazito, lakini pia wanakuwa na afya iliyo njema. Tizama. Karibu sana Aso Farm TZ uweze kujifunza jinsi ya kufuga kisasa, uweze kuzingatia kanuni tunazozitumia katika ufugaji, uweze kujua ratio ya chakula tunayoifanya, lakini pia tunatumia tiba ya mimea asili. Ukimtizama kifaranga wetu anayekaribia kufunga miezi 2, unaweza ukafananisha na kifaranga, unaweza ukafananisha na kuku wa miezi 3 kamili au miezi 4. Tizama kuku wetu walivyo. Siri ya mafanikio ni mimea asili. Tunatumia mimea asili kuweza kukuza kuku wetu, kuwafanya wanakuwa na maumbo makubwa, lakini pia kuwapa nguvu wanavyochangamka, afya ni nzuri. Hayo madumu mnayoyaona hayo ni majani ya mpapai kwa leo, mchemsho wa majani ya mpapai. Hebu tizama kuku wetu walivyo. Karibu sana Aso Farm TZ, fuge kisasa, ishi kifalume. Aso Farm TZ kupitia mimea asili kwetu huwezi kukuta gumbulo, huwezi kukuta utitiri, huwezi kukuta nikesto, lakini pia huwezi kukuta mihalo ya kokodiosisi. Karibu sana Aso Farm TZ, endelea kufuatilia vipindi vyetu uweze kuendelee kujifunza namna gani unaweza ukafuga kisasa, lakini pia kwa kutumia chakula asili ili uweze kuepukana na gharama kubwa, lakini pia uweze kujifunza ni jinsi gani unaweza ukajikwamua kimaisha. Karibu sana Aso Farm TZ. Moja kati ya njia ya kisasa ni utengenezaji wa maboksi ya chakula. Tizama kuku wanavyokula vizuri, ina maana ni hawezi kuzama ndani. Lakini pia jinsi ya uninginizaji wa vyombo ambavyo wanatumia kulia. Hii ni kwa ajili ya usafi, kuzingatia usafi. Kuku anakula chakula kwa kutumia mdomo, anadonoa, ina maana chakula kiwezi kupotea, lakini pia hawezi kujisaidia kwenye sufuria lake hilo au sahani yake. Unaona jinsi tunavyoning'iniza vyombo vyetu, ina maana tunatengeneza waranti ya usafi, tunazingatia usafi. Lakini pia jinsi ya maji, unaona tumetengeneza msingi mkubwa. Kwa hiyo kuku anavyomaliza kula anaenda kupanga foleni pale kupata maji.
Tizama tunavyozingatia usafi, kuanzia usafi wa mabanda, kuanzia namna ya kuku wetu wanavyokula, lakini pia tunavyozingatia usafi wa chakula. Ukifanya hivyo, kuku wanakuwa na tabia ya kula kinyesi chao, lakini kama chakula kimening'inizwa hivyo, ina maana kuku hawezi kujisaidia kwenye hiyo sahani yake, hicho kifaa chake. Wakati wa kula ni anatumia mdomo tu, hawezi kuweka miguu.